Mimi neno langu la mwisho ni washukuru wana hikma. Hii kituo cha Al-Hikma, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na leo nimekuja na katibu wangu hapa Sheikh Musa Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, ni kituo tunashirikiana nacho sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kiongozi wake ni mtu mzuri sana, na msaidizi wake Sheikh Nuruddin ni kijana mzuri sana, na walio nyuma yake wakina Suleimani, wakina nani na wengine wote ni watu wazuri sana, tunashirikiana nao sana. Na ndio kawaida ya BAKWATA kushirikiana na taasisi nyingine zote kwa njia ya wema na mashirikiano na mafungamano ya karibu kwa ajili ya kuendeleza Uislamu katika njia ya amani na utulivu bila vurugu. Na ninashukuru alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Hata ndugu yangu kutoka Radio Imani Sheikh Arif Nahdi, kuna Arif Osama, kuna maarifu wengi Dar es Salaam hapa. Kuna Arif Osama mbali, kuna Arifu Zamani mbali, kuna Arifu Daudi mbali. Sasa huyu ni Arifu Nahdi. Na tunashirikiana naye vizuri katika mambo mengi tu ya Uislamu. Tuwe hivyo, tuwe na mshikamano. Mimi narudia maneno yangu, tuwe na mshikamano. Bila mshikamano hatuwezi kwenda. Alafu wewe mtu akikuchokoza afu akachokozeka haraka, unaharibu. Lazima uangalie kwa nini ananichokoza. Kwanza ufanye hesabu, ananichokoza na sababu gani mpaka ananichokoza? Sio unachokoza unaanza ugomvi saa ile ile. Piga hesabu kwa ananichokoza. Inawezekana anakuchokoza ili akuangamize. Inaeleweka eh? Anakuchokoza ili ufanye jambo alafu uangamie afu apunzike. Kwa mtu mmoja kwa ananipa hadithi. Anaeleza mtu mmoja bwana kajinyonga, mba wapi? Mba maeneo ya Iringa huko. Mba kwa sababu gani? Akasikia mke wake akachukuliwa, kwamba ala. Sasa kule kujinyonga si ndio amempa nafasi? Kama yule jahilu murakab. Alitakiwa awepo tu akomae. Sasa yeye sasa hatuwezi kuwa katika hali hiyo. Mtu akituchokoza tusichokozeke. Tubaki na ule msimamo wetu wa mshikamano na umoja katika kuujenga Uislamu. Ndugu zanguni, taasisi ya Hikma tuko nayo na tunashirikiana nao katika kila jambo, na baraza liko wazi kushirikiana na taasisi zote, na mpaka sasa hivi wito wangu mashekhe wote na viongozi wa taasisi wameuitikia, tuko pamoja, tunaendesha vizuri. Na mimi ndugu yenu nipo, mniombee dua, tulisukume gurudumu hili vizuri, tuweze kufika tunakokusudia kwa wema. Makusudio, njia ni tofauti, lakini makusudio, kituo ni kimoja, lakini njia za kuendea kile kituo ni tofauti. Mwingine anaweza kutoka mashariki, mwingine magharibi na nini. Sababu sisi hatujakataza kuhtalifiana, lakini kuna adabu likhtilaf, basi ndio za kuzijua hizo. Lakini wala yazaluna mukhtalifin, hatuwezi kuyakataa hayo mambo ambayo yameshatokea kutoka nyuma huko. Tunatakiwa sisi tujue zile adabu likhtilaf na tuangalie nini lengo haswa, alhadafu alasma, lazima tuangalie ni nini, alafu tushike tuendelee na mambo kama hayo. Nafasi zetu hizi za ushekhe na nafasi hizi tulizonazo kama nafasi za wanasiasa, ukipata nafasi unasema mengi, mengine wala hayafungamani na yale ambayo umesimamishiwa pale, lakini kwa sababu na wewe huna jukwaa, ndio jukwaa umelipata, unaona ngoja niue hapa hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana taasisi ya Hikma, muendelee na kazi hii na mwalimu mumshike kama mlivyoipandisha thamani Qur'ani kama ulivyonieleza hapa kwamba ulipoona jambo hili ni tukufu la Qur'ani ukaona haiwezekani, lazima walete watu mahali ambapo pana hadhi, na hapa Kempinski ni mahali pana hadhi, kuonesha kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa sana. Umetuleta leo hapa Sheikh Abdul Qadir na ndugu yako Sheikh Nuruddin, umetuleta hapa, lakini pia mumtazame sana mwalimu. Jambo kubwa sana kumtazama mwalimu, maana nimeziona zawadi nyingi, na ndio nakusudia kusema sana katika kipindi cha nani. Zawadi nyingi wanapewa wanafunzi, alafu walimu wanatazamwa tu. Yule mwalimu anaumia sasa, Watu hawanitazami mimi, wafundisha mimi bwana. Yuko mzazi mmoja alinifuata akaniambia, yule mwanangu bwana kapewa milioni 3, mwalimu kachukua 2 bwana, wakati kasoma mwanangu mwenyewe bwana. Anaona tabu kwamba kwa nini mwalimu ambaye sasa sikiliza bwana mdogo, mimi ndio mwalimu wako, wewe chukua moja na kutosha. Mimi hizi mbili nifanye ninunue mabati na nini. Ba, mwanangu kasoma mwenyewe. Kasoma mwenyewe, lakini bila mwalimu ingewezekana. Kwa hiyo mwalimu tumtazame vizuri, tumwekee mazingira mazuri. Yale mambo ya zamani ya walimu kupasukiwa na kanzu kwenye bega, alafu akiuliza baba, mambo ya Mungu Qur'ani haiuzwi bwana. Haiuzwi madukani. Tungenunua madukani mbona tupewe bure? Qur'ani haiuzwi, mbona madukani hatupewi bure? Hawataki thawabu wale. Maneno ya kipumbavu, maneno ya kijinga kabisa. Lazima mwalimu awekwe mahali pazuri, awe na mahali pazuri pa kukaa, awe na gari, awe na nyumba, naam, awe na nyumba, mahala pa kukaa pazuri, mambo ya hospitali, mambo ya nini, kuonesha kabisa kwamba huu ndio mpango wa kisasa mzuri wa kileo. Kina Sheikh Talib wasitazame tazame tu hivi. Sheikh wangu Sheikh Taha Suleiman Bani, wapewe, wasiache mkaona kuna masheikh kwa sababu mnao kila siku mmechanganyika nao mkawadharau. Hapana, hawa ni siku ya kiyama ni hivi. Kuna jambo kubwa kama kuingia peponi, lakini watakapoingia peponi, watu wa peponi wataambiwa na Mungu, tamannau ma shi'tum, tamanini mkitakacho. Sasa unatamani nini tena mtu uko peponi? Wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, kuna kila kitu peponi, unatamani nini? Watahitaji watu wa peponi kuwatafuta wanazuoni, wende wakaulize, kwani kuna kuomba nini tena baada ya pepo? Sasa angalia, wanahitajika wanazuoni duniani na watahitajika mpaka peponi, jinsi walivyokuwa na umuhimu. Alafu wewe unamfanya mdogo hapa duniani kwa sababu unaishi naye. Hapana shekhe, lazima wapewe chochote. Kwa hiyo wasaidiwe, awekewe mazingira mazuri, na walimu muwafuatilie vizuri. Baada ya pale, mimi nilisikitika siku moja, wala si mbali, juzi nilipata msiba mke wangu. Sasa katika watu wengi walipokuja, mmoja aliyekuja aliniambia, una habari gani shekhe? Unanikumbuka sura yangu? Kama nakumbuka hivi. Nitazame vizuri, kama nilikuona lakini zamani, labda wakati mdogo wewe. Akasema ndio. Diamond Jubilee, ambaye kama Diamond Jubilee kwa mashindano ya Qur'ani. Nilikuona. Akasema mimi nilichukua zawadi ya kusoma Qur'an. Ile tahfidh al-Qur'ani yamesoma sijui juzuu ngapi sijui, sikumbuki. Akapata na zawadi. Lakini kwa sababu ya kumwachilia, baadaye alionekana katika stage ana rap anafanya hivi, si na mtu akisoma Qur'ani katika viraa vya namna hii anajua namna ya ni sauti gani, ni namna gani, mawimbi gani yatembee. Kwa hiyo tusiwaachie, tuwape nafasi ya kuangalia kama vitu vya thamani ambavyo Mungu ametupa. Maana ni msahafu unaotembea ule. Ule ni msahafu unaotembea. La yamassuhu illa almutahharun. Kwa hiyo lazima wawekwe mahala pazuri, watazamwe. Mwisho niseme nawashukuru wote mliofika, na niwashukuru utaratibu wa mwalimu aliosema, maana wa vijana wamejiongezea elimu mbalimbali, fani mbalimbali za mambo ya kidunia na mambo ya dini, lakini pia wengine wamepewa wake, wamekushaozwa. Ni vizuri jambo hili waendelee kusaidiwa. Na tunatangaza kwa Waislamu wote sasa tubadilike, tuwalete watoto wasome Qur'ani, wajue viraa vya aina mbalimbali. Na walimu sasa hivi tumeanza kujua kumbe tunao walimu, na nadhani baadaye huko tutajua walimu wangapi wanatengenezwa watakaoweza kutusaidia katika nchi yetu. Jambo hili nalipongeza, liendelee katika nchi yetu na lisibakie tu Dar es Salaam. Lazima kungekuwa na foro katika maeneo mengine, katika mikoa mingine. Almuradi tujaribu kuleta taghyirati za nzuri katika Uislamu za kuonesha kwamba Waislamu sasa wameondoka, wamefika mahala pazuri inshallah. Kwa ambayo nimeyazungumza, ninawashukuru sana waandishi wa habari na waandishi sana Waislamu waliohudhuria, wakina baba na kina mama. Nachukua fursa hii kwa kumaliza na maneno ya Tajuddin Tawzari, asema watlu alqur'ana biqalbin dhi hazanin wa bisautin fihi shaji.
Kwa hiyo mtu akisoma soma ovyo ovyo tutamkataa, hatuna haja naye. Kwa hiyo tunafurahi sana, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni maneno ya Samahati Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Katika maneno yake mengi aliyoongea yote ni mazuri mashallah. Maneno yake mengi aliyoongea yote ni mazuri, lakini mimi nimefurahi na nimependa lile ambalo na mimi linanihusu na yeye, kumbe na mufti ana sanadi. Takbir. Maana mimi nafahamu kutoka kwa Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub, si ndio mufti? Inakwenda hiyo. Kama vile mimi kutoka kwa Sheikh Masawe, alafu unaweza ukashangaa Sheikh Masawe mbona kama huyu mfanyabiashara, lakini sio. Kwa hiyo alhamdulillah, na mufti ana slogani yake, jitambue, badilika, acha mazoea. Na ndio maana leo hii unamuona yuko hapa na sisi, ni ile BAKWATA mpya, BAKWATA ya kujitambua, ambaye anataka watu wake wabadilike na waache mazoea. Na ndio maana tuko hapa, unaona taasisi nyingi ziko hapa. Ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Sheikh Arif Nahdi yuko hapa, The Islamic Foundation. Manake ikitajwa Arif Nahdi kila kitu inaendelea, TV Imani, Radio Imani. Lakini unaona yuko hapa na Mufti Sheikh Toa Suleiman Bana yuko, Sheikh nani hapa, Sheikh Talib, ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, japo yeye ni Muhindi lakini ni kaka yangu, Sheikh Arif yuko hapa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mufti huyu, na hata speech yake unaona ni mufti ambaye alhamdulillah mashallah, sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu mwana siku zote. Na Sheikh Abdul Qadir na Sheikh Kishki wanakupenda sana. Manake juzi wakati tunafanya kikao nani awe mgeni rasmi, Sheikh Abdul Qadir alikata tu mufti. Basi sasa Sheikh Abdul Qadir akiongea sisi tunasema nini tena? Kwa hiyo alhamdulillah. Lakini pia Sheikh Mufti katika miongoni mwa maneno aliyoongea ndugu wageni walikwa ni kwamba alikuwa ashakuwa na fikra hii kwa kumwambia Sayyid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali, waheshimiwa mashekhe na wageni mbalimbali, nitumie fursa hii kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation kutoa shukrani za dhati kabisa, hasatan kwako wewe Mheshimiwa Mufti. Sisi tunafahamu ya kuwa una mambo mengi sana na unagombewa na watu wengi sana. Pengine leo Jumapili ya leo kuna shughuli nyingi sana, lakini Jumamosi ya leo kuna shughuli nyingi sana, lakini kwa umuhimu wa jambo hili la Kiqur'ani ukaona uungane nasi. Lakini shukrani hizi pia ziende kwa mashekhe, viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali ambao pia wameacha ya kwao wameungana nasi katika siku hii ya leo, bila ya kuwasahau walimu wa Qur'ani, majaji mbalimbali katika mashindano mbalimbali ya Qur'ani wakiongozwa na ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abdullah Al-Mindhiri, jaji kiongozi. Shukrani pia ziende kwa ndugu zangu waandishi wa habari ambao kwa kuthamini jambo hili wameamua kuungana nasi ili Watanzania na walimwengu mzima waweze kupata taarifa ya haya yaliyojiri leo katika hoteli hii. Mheshimiwa Mufti, wewe umekuwa ni mtu wa kupigiwa mfano na Mwenyezi Mungu akuweke akupambe kwa siha njema. Umekuwa mwenye kutuitikia si sisi Al-Hikma tu, bali taasisi mbalimbali Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa pongezi zako na kwa dua zako pia. Binafsi mimi nakumbuka 1995 wakati naenda katika mashindano ya awali nchini Misri, nilikwenda kupata dua kwa Samahati al-Mufti al-marhum Himedi bin Jumaa rahimahullah nyumbani kwake, na mpaka leo nakumbuka alinipa apple, kaamba kula tufaha hii, na akaniombea dua. Na leo alhamdulillah tumefika hapa kwa dua zake na kwa dua zenu. Lakini pia nashukuru leo pia na mimi umenikumbuka kwa dua. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye ikhlasi, watiifu kwa wazazi wetu, mashehe zetu na wakubwa zetu kwa ujumla. Nitumie fursa hii sasa, Mheshimiwa Mufti, kukunyanyua wewe kwa heshima na taadhima Na mstari wa mbele kuanzia Shekhe Taha Suleiman Bane mpaka mwalimu mwenyewe, tupige picha ya kwanza, kisha nitawaomba meza kuu kidogo kidogo, kutokana na eneo litakuwa halitoshi, vijana wapate sharafu na fakhri kubwa ya kumbukumbu ya picha zenu. Karibu sana.